Katika fungu la kwanza, katika awamu ya kwanza ambayo ni batch 1 inayotangazwa leo, jumla ya wanafunzi 56,132, hawa ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza, 56,132 wamepangiwa mikopo, wamechambuliwa, wamepangiwa mikopo ambayo thamani ya hawa waliopangiwa mikopo ni bilioni 159.7 bilioni. Kati ya hawa 56,132 wanufaika 32,224 ni wanaume, na ambao ni sawasawa na asilimia 57, na wanufaika 23,868, 23,868 ni wanufaika wanawake ambao ni sawasawa na asilimia 43. Ikiwa mwenendo utaendelea hivi, maanake ni kwamba hapa pamekuwa na uwiano wa kwamba kati ya wanufaika wa kiume na wanufaika wa kike. Huko tulikotoka wanufaika wa kiume walikuwa ni wengi zaidi, kwa asilimia 80, asilimia 90, lakini siku za karibuni pamoja na mwaka huu unaona uwiano unaendelea kama mnavyouona hapa, asilimia 57 kwa asilimia 43. Sasa kwa sasa ni kwamba siku hizi ni kwamba tukishatangaza taarifa kama hizi, baadaye kidogo wataalamu wetu wana press, wana switch. Kwa hiyo yule kila mwanafunzi manake ni kwamba anakwenda kujitizama kwenye SIPA. Unakwenda kujisipa manake, yani kwamba unakwenda kwenye akaunti yako, unaweka password, unatizama, unakuta majibu. Tumefahamiana eh? Ndio hii ndio habari ya SIPA. Kwa hivyo unakwenda unajisipa, unajua mambo yako yamekaa vipi kule. Kwa hiyo tunawaambia wanafunzi wote wa kwetu wapya ambao waliomba mikopo, haya tunayoyasema haya 56, ukitaka kujua kwamba umepata nini au labda hujapangiwa, nenda katika akaunti yako ya SIPA, utakuta taarifa zako ambazo una nini. Na kila mwanafunzi na SIPA yake. Kila mwanafunzi na SIPA yake. Hakuna anayetumia SIPA ya mwenzie. Katika mambo ya SIPA kila mtu na ya kwake. Kwa hivyo nenda katika SIPA yako, usije ukamuuliza mwenzio, bwana naomba nitizame kwenye SIPA yako. Huwezi kuwazima SIPA ya mwenzio, lazima uende katika SIPA yako. Ukienda katika SIPA ya mwenzio unachokikuta sicho. Lazima uende katika SIPA yako, uingie kwa password, utizame na upate kujua taarifa zako zilivyokuwa au maelekezo mengine yanayokuwa yanahusiana na kutoa mkopo.
Naomba niwapongeze wanufaika wa mikopo ambao leo wataenda kutangazwa majina yao. Wamepata kwa maana bachi ya kwanza itatoka leo. Niwaombe hawa wanufaika ambao leo watasoma majina yao, watakapopata pesa hizi wazielekeze katika malengo mahususi, kwamba wamepewa kwa ajili ya kwenda kutimiza ndoto za kielimu na si vinginevyo. Lakini pia niwaombe wale ambao hawataona majina yao katika bachi hii ya kwanza waendelee kuwa wavumilivu na kuwa na subra, kwani bado ziko kuna bachi nyingine ambazo zitakuja baadaye, naamini nao wataona majina yao.
Nukta TV.